Watu wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro, Arusha, simenti yao sehemu kubwa wanatoa Tanga Cement. Lakini tumejikuta kwamba sehemu kubwa ya simenti yao kwa percentage kubwa actually wanauza kaskazini. Kwa hiyo kule kuna mzigo ambao ni very continuous, yani kila siku upo kwa ajili ya kupeleka. Kwa mfano sasa hivi tumekubaliana kwamba kuna tani zaidi ya 2000 kila mwezi zinapelekwa hayo maeneo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ujenzi na nini na activity mbalimbali, construction, mabarabara yanajengwa. Kwa hiyo mizigo itakuwepo. Lakini vile vile kuna wafanyabiashara Arusha ambao kuna wakati fulani walikuwa wana clear mzigo kutoka Mombasa, lakini sasa hivi nafikiri wamesharudi Tanga. Kwa vile vile hao ni wafanyabiashara ambao wanaweza tukapata mzigo yao kutoka Tanga kwenda Arusha na Kilimanjaro. Lakini vile vile kama nilivyosema kwamba kuna mazao mengi sana ambayo yanazalishwa Arusha na Kilimanjaro. Sasa mji wa kibiashara ni Dar es Salaam. Kwa hiyo unategemea kwamba sehemu ambayo wanaweza wakauza mazao yale kwa bei nzuri ni Dar es Salaam. Sasa wakiuza kwa bei nzuri na treni ikawasaidia kupunguza gharama za usafirishaji, kwa maana yake hiyo ndio maana kwamba margin yao au faida inakuwa ni kubwa zaidi kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa maana ya mazao tunazungumzia mambo ya ujenzi, simenti, kama nilivyozungumza, lakini vile vile kuna wana import vitu kutoka China, kutoka sehemu mbalimbali, wanaleta bidhaa zao Tanga, wanaweka kwenye treni. Lakini vile vile kama nilivyosema kutoka kule kuna mazao yanakuja kuuza hapa, lakini vile vile kuna watu wa kutoka huku wanapeleka vitu kwenda kuuza kwenda Arusha.
Kuna baadhi ya treni na ruti zingine ambazo mlikuwa mkianzisha, mara zinaanza, zinaendelea na zinasimama. Katika hili ni kwa namna gani ambavyo unahakikisha kwamba itaanza rasmi, lakini pia itaenda moja kwa moja bila kusimama popote au kustopishwa popote?
Makosa hayo tuliyafanya, na ujue kwamba waliosimamisha zile nini sehemu njia kubwa ni wawekezaji. Kuna wakati nafikiri shirika la reli lilikuwa chini ya wawekezaji, na wenyewe walichofanya sasa kuona njia ambazo zilikuwa haziwahusu sana waliziondoa. Unajua mwekezaji anakuwa anataka faida kubwa. Sasa sipoiona hiyo faida kubwa anaweza kuelekeza tu kule ambako anaona. Sasa kwa serikali, pamoja na kwamba mashirika haya ya taasisi za kiserikali zinatakiwa ziendeshe kwa faida na kuto kutegemea ruzuku, lakini vile vile serikali ina responsibility au ina kazi nyingine ya kutoa huduma kwa wananchi. Sasa swala la huduma lile huwezi ukaliweka katika hali ya kifaida au vipi. Huduma ni huduma na lazima wananchi wapewe hiyo huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wengi wa maisha ya kawaida wanahudumiwa.